Wazee, leo ngoja niwaambieni kuna kitu kimoja ambacho najua watu wengi hawaongeleagi sana. Unajua mara nyingi watu wengi wanasemaga oh, vijana wengi wakishaenda Ulaya wakirudi wanaharibikiwa. Lakini watu wengi hawajui kwa sababu gani watu wanaweza wakaenda wakarudi wakaharibikiwa. Sasa leo ngoja niwaambie, najua watu wengi hampendi mimi niongee hivi vitu niwasanue watu, lakini mimi napenda bana niwaambie watu kwa sababu mimi sijai kuambiwa, lakini mimi nitawaambia niwarahisishie maisha. Wazee jamani, huku mbele kuna challenge wazee. Mbele huku kuna challenge. Kwa hiyo unakuta muda mwingine wale watu wengi ambao wamekuja huku wakashindwa kuhandle zile challenge, unakuta ndo watu zinakuja kuwasumbua kwenye akili. Watu wengi wanakuja kurudi nyumbani alafu wanashindwa kurecover. Lakini kuna watu wengine pia ambao wanaweza wakarecover wakaendelea kubakia hapa hapa na kuendelea kuishi maisha kama kawaida. E bwana, hakuna afu ukiangalia watu wengi kwanza ambao wamefika huku wamekuja kupatwa na matatizo mengi, wamekuja kukutana na challenge kibao, wameshindwa kuzienda. Angalia ukichunguza vizuri, watu wao wengi walikuwa na watoto. E bwana, hakuna kitu ambacho kinaumiza kichwa kama kuja Ulaya na ukawa na mtoto Ulaya alafu hauna makaratasi, alafu ikatokea mzee imeenda mambo hayajaenda fresh. E bwana, hao watasha mzee hawakubaliki ubakie hapa, hawakubaliki ubakie hapa. Ushajenga, fikiria, ushajenga mahusiano mazuri na mtoto kuanzia watoto wamezaliwa uko nao, mpaka watoto wanakuwa uko nao, alafu yani kama leo tu unakuja kupigwa stop kwamba watoto tu wanachukuliwa, hauruhusiwi tena kuwaona watoto, na wewe wanaanza kukusakama uweze kurudi. Hebu imagine kama ushakaa zako tayari umeshapoteza miaka mitatu minne, tayari umeipoteza miaka mitatu minne, alafu unakuja kurudishwa ni kijingajinga tu kwa sababu tu mtu mmeshindwa kuelewana naye, anaona wivu kwamba ukiendelea kubakia hapa utatoboa maisha, utaendelea kufanya vizuri, anaamua kukutoa hapa, yani usha plani zako zote mtu anakuharibia. Ndio maana sasa unakuta kuna watu wengine wanaweza wakarecover wakaendelea kupambana hapa na wakazuia kila kitu na wakapata watoto wao kama kawaida, na kuna wengine unakuta zile mambo sasa zinakuja kuwazingua sana akilini, watu wanarudi nyumbani wanashindwa kurecover. Sababu kubwa mimi nafikiri kwa upande wangu naonaga hiyo aisee wazee, lakini kuna sababu nyingi kibao tu, wengine mtatuambia hapa.